Vizuri, yaani kabisa hujui.
Ngoja kuonyesha kabisa, ngoja kuonyesha wewe tujue vizuri.
Yaani mimi nataka hela yangu.
Sina.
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 Bi Fatma, Bi Fatma.
Mungu huyu hapa kanipata kule nyumbani nije nimsaidie kugombana na huyu. Nimefika huko ananishangia, ananipiga fundo kanitia singi.
Wewe, wewe. Kelele wewe. Wewe. Wewe mfupi wewe, wewe. Cheza na vitu vyote, usicheze na mke wangu. Wewe. Unataka kuongea nini wewe? Unaongea nini wewe? Unataka kuongea nini? Wewe nitakupiga wewe, nitakuchakaza wewe. Unijui wewe. Halo, kama mmezoea kuwa kuvishankupe hapa mtaani hapa. Sasa mnamwona mke wangu mgeni. Wewe usicheze na mke wangu wewe. Halo, aise, unijui wewe. Mimi ni mtu mbaya. Wewe chaupe wewe. Tena nimekuona unataka kumpiga ngumi wewe. Hey. Hawajakuumiza?
Hajaniumiza.
Salama yenu hiyo.
Yaani wewe jambo umelianzisha.
Wewe.
Wewe na kichwa nafasi akili hatuna. Mimi hela yangu lazima ataitoa. Mimi nasikia sikia. Mimi ndo Salaima mtaa mzima wananijua. Wewe ana kichwa nini?
Ah. Karibuni, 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 karibuni. Wa alaikum salam. Mashallah, mashallah. Muda mwafaka, muda mwafaka.
Karibuni jamani.
Yaani kama ulivyopikia sisi vile.
Karibuni jamani, chakula nishakiombea, tunaweza tukala.
Karibu bwana.
Asante sana.
Naona utakuwa ulipita pale ofisini pale.
Nimepita pale sijakukuta kabisa. Kaona acha nikufuate huko nyumbani.
Ala. Karibu sana. Shemeji, kula. Karibu bwana, mambo haya, mke wangu leo kapika chakula.
Ah, hii ndio nyama nilikwambia nina allergy nayo. Situmii.
Ah. Afu kumbe ndo nyama hizo waga ulagi eh? Hata mimi bana. Ah. Samanini sasa tuna allergy na nyama. Hatulagi kabisa.
Si mseme tu kama chakula kina chumvi nyingi. Mna allergy gani? Wanafiki wakubwa, muone hata aibu. Njaa zinawasumbua afu mnajifanya mnavunga. Mnavunga kula, mtakufa njaa. Mlivyokuwa mnakula mlikuwa mjaona kama nyama au mlijua makande haya? Wanafiki wakubwa, semeni tu chumvi nyingi kwenye chakula. Mnavunga, mtakufa njaa na mikono mkanawe kwenu. Unanikonyeza nini mume wangu? Unanikonyeza nini siongee? Hivi mume wangu heri ya kuishi na
Heri ya kuishi na mchawi kuliko mnafiki. Na nyinyi ni wanafiki wakubwa nyinyi. Yaani wewe ndugu yangu wa kuninafikia mimi chakula kwa mke wangu kwamba kina chumvi. Hiki kina chumvi hiki. Chakula kina meremeta kabisa hiki machoni ukikitazama. Eh? Sheikh Masudi. Kweli kabisa? Ala, kumbe. Nishakujua wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe urafiki ndio umeishia hapa. Sitaki kabisa unafiki kwa mke wangu. Hebu kwanza tokeni bwana hapa.
Tuondoke mke wangu.
Ala, hovyo tu. Uangalie na wewe nani. Chakula kitamu tu hicho unajifaa nani? Hovyo.
njaa kali, mnavunga? Kula mume wangu, wewe nimepika kwa ajili yako, sio kwa ajili ya jirani. Nini na wewe?
Mke wangu chumvi ipo.
Mnafiki mkubwa wewe. Kwa hiyo na wewe ulikuwa unaninafikia au na wewe una allergy?
Hapana mke wangu.
Nyo.
Mke wangu
Hebu achana na mimi na hivyo vyombo uoshe.
kinalika lakini nitajitahidi. Nasusia na ndizi mke wangu.
Kabisa, maana naona mazoea yanazidi.
Mke wangu.
Mazoea yanazidi, sitaki.
Tulitakiwa tuongee ndani mke wangu.
Ndani kitu gani? Mbona tuligombania nje? Ugomvi wetu ulianzia nje. Ndani kufanya nini?
Lakini mke wangu, unaona hata chakula mimi nimemaliza. Eh? Kusema kweli sio kwamba kulikuwa na chumvi, hamna chumvi. Sawa. Wale walikuwa wanakuzodoa tu mke wangu. La hasha, chumvi ilikuwepo kwa mbali, lakini sio ya hivyo mke wangu. Na chakula kilikuwa kinalika, ndio maana mimi nimekula mke wangu, nimemaliza chote.
Kwa hiyo unaendelea kuninafikia kwamba chumvi ipo.
Sijakunafikia mke wangu mimi.
Chumvi ilikuwepo haikuwepo? Sasa unaposema ipo, tunashangaa kila siku napika vizuri mume wangu.
Kina chumvi. Na hapo nashangaa mke wangu.
Nashangaa tunakuja tuna midomo midomo yao, njaa zinawasumbua, mimi sipendi.
Basi. Malaika, malaika angani anapepea pasina kifani.
Umejaa moyoni, moyo wangu tafarani, na kupenda mimi hayawani.
Tena.
Ah, mahaba yamenizidi kichwani.
Hatari.
Hiyo nyimbo ameimba bwana mmoja hivi, amechanganya na Uswahili pamoja na Uhindi, anajiita Lajvil Lajkan aka Kipipa once again.
Mume wangu
Huyo Kipipa anakula. Ala, huyo hata chakula kiwe na chumvi vipi
anakula. Mume wangu basi hapo tu ndio unaponimalizaga. Ila mimi sitaki bwana unanikosea.
Mashallah.
Na mimi sitaki unaninafikia, mimi sipendi ajisikia vibaya.
Sikunafikiri mke wangu, ngoja nikukumbatie.
Sitaki. Adhabu yako naomba shilingi 10,000.
Sasa si utanifilisi namna hiyo.
Atufilisiki kwa sababu unajua kuzitafuta.
Na mimi na sifa mzuri, fundi mzuri sana hapa mtaani. Watu wamenipokea.
Basi unipe yote tu mpaka uanze kupangua pangua.
Basi, mashallah, mashallah mke wangu.
Na kesho nikosee tena.
Sasa hivi nikikukosea sitokupa hela, ila nitakubeba, nitakuzungusha mtaa mzima huu.
Mume.
Nibusu basi. Mashallah. Ase nipe nipe nikikupa utalewa.
Nikikupa utalewa.
Huyo ni mzee Yusuf huyo.
Najua mume wangu.
Ubaki salama mke wangu.
Haya mume wangu.
Mahaba nipe wewe, mwingine kwangu wa nini?
Nashanga.
Mimi tafarani, umeniteka akilini na.